Hakika anafukuzwa mwizi kimya kimya. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndivyo anavyotamba bwana, baada ya kuwachakaza Mashujaa mabao 2-0. Kumbuka mabao ya wekundu wa Msimbazi Simba yote yamefungwa na mwamba wa Lusaka Chama. Kweli kweli ameonyesha kiwango kikubwa na kuipatia timu yake ushindi mzuri wa mabao 2-0. Niko na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula, atatuambia mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tumekiona kwa dakika zote 90. Lakini kabla sijazungumza na Yusuf Katalambula, wacha nikukumbushe, ukiwa unataka kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania bwana, ama una kitu ambacho unataka kukiagiza kutoka China kuja Tanzania, wasiliana na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Taarifa njema, wanasafirisha mara tatu mzigo ndani ya wiki moja bwana. Usalama wa mzigo wako ni jukumu lao. Piga simu kupitia nambari za simu ambazo unapata kuziona hapo kwenye kioo chako bwana. Chukua hizo namba, wasiliana nao, waambie bwana, mimi nataka kitu fulani kutoka China huko inakuwaje? Watakupa prosesi zote na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Hakika Jaba hawana bla bla. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Naam, namshukuru Mungu.
Ndio, mnyama anafukuza mwizi bwana, kimya kimya.
Kimya kimya.
Zilikuwa alama 10 zimeshuka sasa, zimebaki alama 7.
7. Yeah.
Kiwango safi, pira safi, matokeo safi.
Pira safi. Of course.
Tuanzie hapo.
Simba Sports Club wameweza kupata ushindi wa magoli mawili dhidi ya Mashujaa, lakini kiukweli ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba wameshinda si leo tu, hata mechi zao kadhaa za nyuma unaona kabisa wanashinda, lakini yani katika magoli mawili wanashinda, wanastahili kushinda manne, kwenye magoli matatu wanastahili kushinda 6 mpaka 7.
Yes.
Nafikiri kile ambacho kinaendelea hivi sasa, taarifa tumezipata kwamba Simba wametuma maombi kumpata Prince Dube. Kama Simba atakuwa serious kumpata Dube, naamini Simba watakuwa timu imara sana, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Ndio.
Nafasi zinatengenezwa nyingi sana, lakini magoli yanapatikana sio sawa. Koblan leo amepata nafasi zaidi ya tatu. Yaani yale magoli mawili ya Chama leo tulikuwa tunaongea hat-trick ya Koblan, lakini mwisho wa siku umeona ameshindwa kuonesha kile ambacho watu wanakitaka.
Okay.
Lakini mpira leo ulikuwa mpira wa upande mmoja. Nadhani hata ukiangalia ball position unaona ni kubwa sana, 70 kwa Simba, 30 kwa Mashujaa. Lakini ukiangalia shoot on target, Simba amepiga shoot on target 8 huku Mashujaa hajapiga shoot on target hata moja. Shoot off target Simba kapiga 13, Mashujaa amepiga mawili.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja, Simba ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1.
Ndio. Hakika mchezo ulikuwa ni wa upande mmoja na Simba wameibuka na ushindi mabao 2-0.
Kwa 0 hapo.
Umepata kumsikia hapo Yusuf Katalambula akieleza na baadhi ya takwimu ambazo pia zimepata kujitokeza kwenye huo mchezo, mchezo ambao wana Simba walikuwa wanauhitaji kweli kweli. Simba sasa wamekwenda kufufua mbio za ubingwa, yani yale matumaini ya kuwania ubingwa ama bado sana kwa Young Africans.
Yeah. Ukiangalia matumaini ya ubingwa yapo, lakini ni kwa asilimia chache, kwa sababu hata ukiangalia mchezo wa leo Simba umeona first half jinsi ambavyo wamecheza, na isifu sana safu ya ulinzi ya Mashujaa ikiongozwa na Samson Madeleke pamoja na Ibrahim Mohamed, lakini beki ya kulia na kushoto kwa maana Mpoki Mwakinyuke pamoja na Omar Kindamba walifanya kazi nzuri sana, waliweza kuzuia ile pressure ambayo ilikuwa inafanywa na Simba Sports Club.
Yeah.
Lakini kila mpira ambavyo ulivyokuwa unaenda, tuliona pia safu yao ya ulinzi ilikuwa ikizidi kuimarika kutoka mabeki wanne mpaka kuwa na idadi ya watu 7 wakiwa wanalinda, kwa maana Omari pamoja na Omari pamoja na Masinda, wao walikuwa wanaungana na mabeki kwenda kuizuia. Kwa hiyo Simba walipata kazi ngumu kweli kuweza kuwafungua.
Yes.
Tumeona Kibu Dennis mara kadhaa amekuwa akifanya makosa, lakini pia tumemwona Saido Ntibazonkiza naye alikuwa ana struggle mpaka baadaye alipoingia Leandre Willy Essomba Onana ameweza kubadilisha mchezo kutokana na kasi yake na staili yake ya uchezaji.
Ndio. Onana, yes. Okay. Ndio.
Kama Simba Sports Club wataendelea kucheza hivi, naona pengine labda anaweza kukuta leo anashinda, kesho wanakuja shughuli inakuja kwa nzito.
Kesho shughuli inakuwa nzito.
Na kubwa zaidi katika kikosi cha Simba, nafikiri ni wakati sasa kuna baadhi ya wachezaji waweze kuwapisha wachezaji wengine.
Yes. Okay. Ndio.
Kwangu mimi namuona Kibu Dennis ni wakati sasa Wa kuwekwa nje, ya apumzike, apambanie namba, ajifunze nini ambacho anakifanya wenzao.
Ili apambanie namba tena. Ndio.
Angalia Willy Essomba Onana kwenye game ya Coastal Union alivyoingia, tumeona jinsi gani mchezo umebadilika na aliweza kufunga goli.
Onana, okay. Ndio.
Leo hii alivyoingia yeye tu mchezo umeweza kubadilika, ameweza kutoa assist na tumeona katika shoot on target 8, 2 zimetoka kwake. Kwa hiyo naona kabisa Luis Jose Miquissone, lakini pia Essomba Onana wote wanastahili kucheza.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports Club wana kazi kubwa sana kufanya katika kikosi chao. Simba hawana timu mbovu, ila asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wanawaangusha wenzao, kwa maana wengi kama wameridhika hivi kwa namna fulani.
Wanawaangusha. Okay.
Kwa hiyo rotation ambayo inafanyika, nafikiri ni wakati sasa Benchika kuendelea kufanya rotation na kuwaaminisha wachezaji kwamba hakuna mchezaji mwenye namba ya moja kwa moja.
Ndio.
Kibu Dennis ana relax, anajiona ashamaliza.
Kikosi hicho cha wekundu Msimbazi Simba
Saido Ntibazonkiza anajiona ameshamaliza.
amemaliza pia, okay.
Leo hii unasifu safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu rotation inafanyika. Leo Henock Inonga umeona hajamaliza, ameweza kutoka.
Yeah. Yes.
Che Malone amekuwa akiongeza kasi. Angalia Mohamed Hussein jinsi gani anavyokuwa anapambana. Mwangalie pia Kapombe ameona jinsi gani akipata nafasi Isla kile ambacho anakifanya.
Nafasi, okay.
Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Simba kwenye mabeki hakuna wasiwasi kabisa, amekuwa akifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Ukija kwenye safu ya kiungo nayo Sadio Kanouté, Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Pengine Ngoma ndo amekuwa na nafasi ya moja kwa moja, lakini hao wawili wamekuwa wakipokezana. Ndio maana unaona safu yao ya ulinzi ya kiungo pia imekuwa inafanya vizuri.
Okay.
Changamoto ipo kwenye safu ya ushambuliaji. Sasa katika upande wa Kibu Dennis, lakini ukija kwenye namba 10 kwenye Saido Ntibazonkiza, ni wachezaji ambao wanahisi kama tayari wao nafasi yao ipo pale na wakiamini kwamba bado hakuna mbadala.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Benchika ni wakati sasa kuangalia kina Ladack Chasambi, hawa watoto ambao ndo kwanza wanahitaji kugombania namba, ni wakati wao sasa kupewa nafasi ili na wao Kibu Dennis waangalie ni wapi ambapo wanakosea.
Ndio. Waonyeshe kile ambacho wanakiweza.
Yeah, of course.
Ndio, ni mwenzangu huyo Yusuf Katalambula akijaribu kudadavua vizuri kweli kweli na kuongea uchambuzi wa kina na si uchambuzi ambao umejaa maneno mengi. Nyakati zote bwana, ulikuwa nami naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nilikuwa naye Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yuko Bradley James. Kikubwa mnyama bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeanza mbio zake za ubingwa, anasakwa pale juu Young Africans. Asipokuwa makini bwana, mnyama anaweza kurudi kwa kishindo kweli kweli, kwa sababu bado bwana, nasisitiza tu hajacheza na mnyama Yanga, lakini Yanga pia ana kazi tarehe 17 na Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Yusuf Katalambula bwana, shughuli imekwisha eh?
Naam. Shughuli imekwisha. Yanga ameshacheza na Mashujaa.
Ndio bado. Alafu na hii ngoma Yanga na Mashujaa haipigwi Dar es Salaam hapa, inakwenda kupigwa Kigoma kule.
Anaweza akampa tabu kwa staili ambayo anacheza, anaweza akampa tabu, lakini nafikiri huenda pia akapata matokeo kwa sababu Yanga anavyocheza kiukweli, yani kudondosha itakuwa ni surprise, lakini kuona kabisa pap Yanga anaenda kupoteza timu ya hizi middle team, changamoto kwa kweli.
Kitaumana. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Hakika ni mambo hayo, ndivyo ambavyo ilivyopata kuwa katika dakika zote 90, na mwisho wa siku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeibuka kidedea bwana. Lakini wacha nikukumbushe wewe mfanya biashara ambaye unahitaji kusafirisha mizigo yako kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Jaba International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao ili uweze kusafirisha mzigo wako bwana kutoka China. Chochote kile ambacho nakihitaji kukiagiza, agiza nao bwana, na mzigo wako utafika kwa usalama mkubwa, lakini bila kusahau bwana, utafika ukiwa kwenye hali nzuri, bila kusahau pia utafika mzigo wako kwa wakati sahihi. Hawa ndio Jaba Solutions International Trade. Lakini pia endelea kutumia sabuni za Ola, ni miongoni mwa sabuni bora kweli kweli, na matumizi yake ni kudekia, kuosha vyombo, kufulia nguo, kunawisha mikono. Lakini sabuni ya Ola bwana, kuna special ambao upo unaondoa bakteria, lakini pia hufanya familia yako ifurahie zaidi harufu nzuri kweli kweli kutoka kwenye hizo sabuni za Ola. Mwisho kabisa nikukumbushe bwana, endelea kucheza Data Pesa, maana wengi wanashinda na maisha yao yanabadilika kweli kweli. Mimi Naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yuko Brian James. Nyakati zote hizi ulikuwa unasikia sauti nzuri kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru. Itoshe kusema wailalika masalam.